Wewe Kasongo, wewe Baba Shalini, wachana na sisi, wachana na sisi kabisa wa Kenya. Usichokoze Iran sijui nini, useme si lazima uongee, na kama utaongea toka uniambia sisi wa Kenya hatujakutuma utuongelelee. Sijui maneno, sijui nani wanapigana, sijui wanafanya nini. Sisi hatujakutuma. We.
We, hiyo vita msiingilie. We, mwenye anatuma warning wacha mchezo. We. Sisi tuko na kilori kimoja tu na tumenunua juzi. Unaweza kutishia watu wenye wako na hadi nini meli za kupigana vita. We. Hiyo kitu ikifika Mombasa we utakuwa unaenda wapi? Ati unawatumia warning watu wenye lazima US na Israel waingilie ndio ati waweze kupigana na wao. Wewe. Sisi huku isipokuwa tear gas na ile kitu ya maji na ile ingine mliongezea kutoka Israel juzi. Sasa mnaona sasa hiyo inaweza we hiyo mchezo muache. Wacha wazungu na watu weupe wapigane peke yao. Sisi tungojee vita ya watu.
William Samoei Ruto, sisi tunapenda nchi yetu. Wewe kama unataka kurudia USA, sema wewe kama president, sio ati kama Wakenya, sema kama president. Sisi hatutaki maisha yetu ikuwe mashakani. So sisi tungependa kuambia maambasada wa Iran, naona wako hapa Kenya, Mr. Speaker. Tungependa kuambia sisi kama Wakenya hatujui hiyo vita ya Iran na USA benye iko. We don't want to interfere with your wars.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Unajua guys, as Kenyans kuna vita zetu. Eh? Kuna vita zenye hata sisi tunajua we can fight them. Like for example, if Uganda try us, we can try to fight them. If Tanzanian, we can try. But Russia bwana, what president bwana, you know our capability bwana. There's some wars we can't fight. Labda tupigane tu online huko to attack. Like of course we are being feared in online all over the world. But again, hiyo war yenye unataka kutuingiza, we cannot get involved bwana. Like in Kenya we have so many problems. We have so many problems that we have not even solved, and we are not even, yani we have so much problem kuingiza zingine. Mi najua our president is trying to kufurahisha the Americans, kufurahisha all those peoples. But again bana, at what cost? Eh? Bana, what do we have? Tear gas. Tear gas. What do we have even that we can even try to fight? What do we have actually? Even our army is not even close to anything, bro. Bro. No, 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 no. We can't risk our life for such kwa nonsense kama hii bana. Our president hapo, no, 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 no. Listen to other people reaction, then we'll come back and talk more about this trending story. Don't forget to like, don't forget to subscribe.
So guys, your president has seen it fit kutoa statement ya vita inaendelea Iran na Israel na USA. Ameamua kutoa, hebu ngojeni wasome. Ndio huyu ati Kenya strongly condemns the strikes on the UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Bahrain in the evolving conflict in the Middle East. It is evident that the regionalization of this conflict poses a grave threat to international peace and security. At this defining and perilous moment in global history, long-standing cheki, hata vita ya kusambaratisha ODM bado hujamaliza. Vita ya missiles ni ya nini? Bwana Rais, vita ya missile. Kuna mtu amecomment akamwambia
Huyu aconcentrate na tear gas. Hizo tu ndizo anawezana nazo.
ati hizi vita ya tear gas. Wacheni watafutie hiyo comment, gosh. Ndio hii ati nyamaza, hizi vita ya tear gas. Mwingine akamuuliza aje Abi ati can the KDF nini a missile wanaweza shikia missile kwa hewa kama walishindwa kushika ile kiatu ilifulai ikakugonga. Ati kama walishindwa kuintercept kiatu missile, we usiingize kwa vita si yetu please. Tushapata mechanism ya tear gas. Missile not so much. One time drain that.
Wakenya, saa zingine rais wetu anatuwekanga kwa matata.
Si ndio?
We bana, imagine rais wetu Daktari William Samoei Ruto ameenda kuambia rais wa Ukraine Eti atamsaidia kwa vita against Russia.
Mama yangu, game over.
Mi natafuta passport. Naenda Burkina Faso.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Okay, Kenya inajulikana ni NATO state. Na hapo tuwezi nini? But vitu zingine sunyamaziange tu. Ana rais huo unajua nani? Putin. Sasa Kenya ikisimama ati we, mi niko side ya Putin. Ukikuja, ukifika Kenya before ufanye mambo yako, ambia watu wa separate, wale wako side ya, mi niko side yako. Mi niko na side ya Putin. Vladimir Putin, Russian president. Mimi niko side ya wewe. Ha! Ha! Rais bana, please. Mahali pengine tuulizange kwanza bwana. Hapo utatuweka kwa shida mzee. Hapo hey! Bwana toka huko. Toka huko hiyo habari sahau kabisa. Hata huyo president wa Ukraine akikupigia simu zima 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 zima, waambie hiyo nilikuwa naota. Sitaki tena hiyo man. Hey! Russia. Kama Ukraine iko na US, US ndio the strongest. US ndio wakubwa wa NATO wenyewe. Na mimi count me out.
Githinji has promised Zelensky. Zelensky is the Ukrainian president, that Kenya will help in war against Russians. So, in simple terms, Githinji anaenda kuketi na maadui wa Vladimir. Vladimir is the Russian president. Mulisema Burkina Faso ni visa free. Shida ambazo Ruto anajiletea sio zetu, hatukumtuma. We cannot start going to have opinions without, hey, we, wacha hata nisiendelee kuongea. I'm laughing like this because of the trauma that I believe will encounter us if we ever think of going to war against Russia.
Unajua guys, kuna hii vita ni ya wazungu, tuwaachie tu. They know how they started it, they know how they will end it. No, unajua of course we Kenyans can speak hapa chini, it's nothing. But when the president speaks, unajua he speaks on the behalf of the country. But and in this case, bro, you're just speaking on behalf of yourself. Eh? Tell them that it's the State House, no, not of us bana. Sisi we still have a life bana. Eh? Unajua sometimes the government doesn't care about the people, but again, no, we can't get involved in such a war. We have so much wars that we are fighting. Poverty is all over. People are going angry. There's so many problems in our country to start another. Yeah, that's the point, bro. No, you can't get started. No, as much as you are trying to furahisha watu, just focus bana. There is even Kenyans who are dying there in Russia, and you guys are just talking the way you want. No, we as Kenyans, we are not part of that. Nyamaza mamu, focus bana. We have endelea, hata ni heri uendelee kujenga nyumba the way you have been doing. Endelea tu na mambo zako za nyota. Achana na mambo ya Russia. Leave Russia alone. Leave Americans to fight their own war. Yes, focus on your war, which is here in Kenya. Don't forget to subscribe. Tell me your opinion down there in the comment section. See you in the next video.